Mwanaume huyu aliweka pete kidoleni kwa shangazi yake aliyekuwa mgonjwa sana, na roho ya msichana ikaonekana nyuma yake. Alithubutu tu kuonyesha hisia zake kwake wakati hakujua. Ingawa hawakuwa na uhusiano wa damu, bado alichagua kuzificha hisia zake moyoni mwake. Msichana alipopata habari za hisia zake, aliguswa sana. Mwanaume akiwa na mzigo wa hatia kwa kutomulinda miaka 3 iliyopita na akiwa anapatilizwa na kumbukumbu za jinsi alivyokuwa mzuri na mwenye uhai, alilala akiwa amezidiwa na majuto. Akiona hivi, roho ya msichana ikamkumbatia. Katika nyakati zake za mwisho, alifanya ahadi kimya: ikiwa kuna maisha ya pili, angempenda na kurudisha upendo wake. Labda hata anga liliguswa na uhusiano wao. Msichana alipopata fahamu, alisikia sauti ya baba yake ikimuuliza. Akiangalia familia yake waliojiandaa, alihisi kuchanganyikiwa. Kisha akaona ripoti yake ya shule. Alikuwa amezaliwa upya kurudi wakati alipokuwa na umri wa miaka 18, na hapo hapo mwanaume huyo akaonekana akisimama kimya mkabala naye. Bila kusita, akakimbia na kumkumbatia kwa joto na upendo.